Nikianzia mambo ya usalama katika Isiolo na Marsabit, hasa hii jamii ya Waturkana wameumizwa zaidi. Kama kuna jamii imeumizwa katika Jamhuri ya Kenya ni jamii ya Waturkana. Sijui kama wanaonewa, sijui kwa sababu ni weusi kama mimi. Wao watu wanawindwa kama swara, kila siku wanauawa, ng'ombe zao zinachukuliwa. Hapo Isiolo ile maneno yanafanyika ni mambo hatuwezi kubali. Wameru pale Igembe North wameumizwa, wanalia, wameuawa karibu 140,000, mifugo ng'ombe karibu 12,000, mbuzi 500,000 ya Wameru imeenda pale. Isiolo imekuwa ni kama captured county ya Isiolo. Hakuna usalama, hakuna mtu ana uhakika akienda kama atarudi nyumbani. Watu wanapigia watoto yao simu usiku wakiwa Nairobi, mtuombee, hatujui kama tutaamuka asubuhi, vile wanavamiwa. Na huyu Kasongo na waziri wake anaitwa Kipchumba, kazi yao tu ni kupora mali ya Kenya. Watu wote wakitaka kuongelesha Kasongo wanamwambia wakiwa hapa, na hakuna kitu anaweza fanya, ni kulalamika tu. Sasa nasemanga mimi ni mkabila. Sasa hii Waborana wako hapa, hii ni Wakikuyu, hii Waturkana wanalia hapa vile ameumiza ni Wakikuyu, hawa Wasomali wako hapa wanalia vile wameumia ni Wakikuyu. Riggy G ni kiongozi wa Kenya na ni kiongozi wa kuunganisha Wakenya wote pamoja, na zile shida iko Kenya ni ya kila Mkenya. SHA haifanyi kazi kwa jamii zote. Nimekuwa Emurua Dikirr kwa Kipsigis, wanalia huko, wako na shida hata kuliko sisi. Huko nimeenda ni dunia ingine, wacha Isiolo. Hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote. Jamii ya Kipsigis, watu ya Ruto mwenyewe. Ndio nikaambia Wakenya msichukie hao Wakalenjin, hawana makosa. Msilaumu jamii ya Wakalenjin, shida ni mtu mmoja na abebe msalaba kama mtu binafsi.
On the education sector in our country, the people told me that they are completely crushed and the gains made over the years have been eroded in a record 3 years. Kenyans told me they need the next administration to bring back better free primary education and secondary education. They want free TVET education and a university financing model that works and is responsive to our people. On agriculture, Kenyans are worried whether agriculture is still the backbone of our economy. They are worried about the rising cost of food and farm inputs, failed agricultural value chains, state-sponsored destruction of our cash crops like tea, coffee, pyrethrum, sugarcane, cotton, among others. Kenyans want the agriculture back. Our cooperative movement in the country have mobilized over 1.2 trillion Kenya shillings in deposits. That is their money, their savings. They do not want this regime to touch even a coin. They do not want their assets to be sold to a select cabal of political businessmen, but to members of the cooperative movement that represent the true face of hard-working, honest Kenyans. On the economy, various professional bodies brought in their views on the state of our economy. Their views reflect what every of the 55 million Kenyans feel deep in their pockets. Their argument on pending bills as a ruthless mallet on our businesses. Further, the raiding of the payslip has greatly reduced people's earnings, household incomes, and affected purchasing power. Workers want back their valuable payslip. The people cried about the tax regime. Traders told me that they are experiencing the murkiest tax regime in Kenya's history. They have been taxed into poverty. They requested for a predictable tax framework. They asked for a conducive business environment that spurs investment and trade. The people told me that at independence, we had a great nation. They could see the future for their children and great-grandchildren. Kenyans have told me to revisit the session paper number 10 of 1965 and the Kenya Vision 2030. This is not just about revisiting.
But use this as a blueprint to give Kenya a vision that transcends political rhetoric. Kenyans feel that if the values of Session Paper number 10 of 1965 on African socialism was implemented to the letter, based on its key themes of African socialism, democratic governance, economic development, resource mobilization and Africanization, nationalization, social services, and taxation and savings, Kenya would have attained a developed country status in the early 2010. To quote one of the youths who called on me this afternoon, we need to fix the software of this country, and that is where we must begin afresh. Further, Kenyans made another reference to the Kenya Vision 2030. They are at pain that the gains made in this Vision 2030 on social, economic, and political pillars are going through down the drain. Kenyans have told me that the foundations of the Kenya Vision 2030 on economic growth, social transformation, and political reforms to create a modern, industrialized, democratic, and an inclusive nation must be revisited. With only about 3 years to the year 2030, Kenyans are disappointed and are staring into a bleak future.
William Ruto, please, wachana na Uhuru Kenyatta. You made the bed, lie on it. You had a loyal deputy who advised you. Don't destabilize your own government. You chose to do it. You thought you are very smart. You said you had too much money. Nobody could advise you. Today you are crying, asking Uhuru Kenyatta to help you. We have asked President Uhuru Kenyatta akae nyumbani apumzike, awachane na sisi tudili na wewe. Na Uhuru akiamua kumsaidia tutakosana na yeye, na hatutaki tukosane na yeye kwa sababu ametuhangaisha. But I want to commend President Uhuru Kenyatta. He is steadfast. Amesema hataki hiyo maneno. He does not want to be associated with failure, with blood, with theft of public funds, with mismanagement of state resources. Uhuru Kenyatta must remain clean and be allowed to enjoy his retirement without Ruto bothering him. Na tumeambia watu ya Uhuru akienda Ichaweri tena asifunguliwe, afungiwe. Akienda kwa Uhuru nyumbani afungiwe sasa. Sasa anakuja kusumbua kiongozi wetu. Mimi nimekuwa Wamunyoro for the last 56 days nikisikiza maoni ya Wakenya, pahali Kenya inaenda na vile wanataka Kenya ikae na vile tunapanga uchaguzi ujao na vile tutaunda serikali ya sita. Nimesikia maoni na kesho ndio nitasikiza maoni ya mwisho. Nitakuwa na watu kutoka Mount Kenya North huko Isiolo, Marsabit. Hiyo ndio inaitwa Mlima North, Mlima Kaskazini. Nisikize maoni yao asubuhi mapema. Nikimaliza nisikize majenzi. Majenzi watajaa huko kwangu, kuja waniambie. Saa 9 nitakuwa na press conference, ndio nitangazie Wakenya yale maoni yote nimepewa and the way forward as directed by the people of Kenya. Ndio kutoka.
Thank you for watching. Stay tuned because at TSM, we bring you the truth straight to your eyes. Until next time, we'll see you in the next one.